Maana haikuwa rahisi, lakini hii ni nafasi nyingine ama tuseme ni njia nyingine ya kuangalia namna gani tunaweza tukawasaidia Mangi kutoka wanaita analog kuingia
Mm. Mm.
Digitali.
Digital.
digitali.
Mm.
Kwa hiyo kwa Clouds Media Group kwa kushirikiana na Tunza tumeamua kumsaidia Mangi wakati akiwa anatafuta kidaftari chake cha madeni ambako watu walikuwa wakikwenda kukopa vitu vidogo vidogo.
Okay. Mm.
Sasa hivi tumeamua kumuonyesha Mangi pia ni namna gani anaweza akakua katika kibiashara yake.
Mm.
Lakini pia ni nafasi nyingine ya Mangi kuangalia biashara kwa upande wa pili. Sasa hivi soko la kudunuliza linaanza kwa kasi, lakini kabla halijachukua hatamu nyingi sana, tukaona hebu acha na sisi tuchukue nafasi ya kuwasaidia hawa Mangi wadogo wadogo ama Mangi wakubwa wakubwa, tuseme Mangi in general, ili nafasi yawe kuuza biashara yako.
Mm. Okay. Mm. All right.
Kwa hiyo kupitia Tunza, mwenzangu hapa Kinga Mkono atajielezea zaidi.
Mm.
Tumeamua kuja na Cloud Shop, duka ambalo litabeba bidhaa nyingi sana zenye brand ama sema za kiclouds, wa Cloudzania sisi tunachotumia. Unachokiona Clouds Shop kilichopo ndicho sisi tunachokitumia.
Oh yeah. Okay.
Kuna earpods, kuna simu, kuna TV, lakini pia kuna majiko, kuna friji na wakadha wakadha wa product ambazo ziko na bei ni za kiclouds tu
TV.
Mm.
ambazo mtu yote anaweza aka afford. Na hizo bei una uwezo wa kupata bidhaa kwa namna mbili.
Okay.
Aidha una uwezo wa kudunduliza, unajua wengi tuna mipango.
Mm.
Kuna kitu nakisikilizia kabla ukiwa unakisikilizia kwa hela uliyokuwa nayo ndogo, hebu ihodhi ile bidhaa.
Mm.
Umenielewa? Kwa kupitia hapo una uwezo wa kununua papo kwa hapo na ukaletewa. Kikubwa sisi tunachokiuza zaidi si bidhaa tu, ila tunauza uaminifu na uharaka, lakini pia kuepuka ile kwamba nilichokiagiza sicho
Mm.
Right.
nilichokipata. Si ndio Kinga Mkono?
Kabisa.
Ndio.
Karibu sana.
Yes.
Asante. Kwa majina anaitwa Mwinula Kingamkono, ni mwanzilishi wa Tunza Fintech na Tunza ni jukwaa linalowezesha wa Tanzania kama nyinyi wa Cloudzania, inawezesha watumiaji wetu kuweza kununua bidhaa kwa kudunduliza, wanalipa kidogo kidogo.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo mtu anaweza kupakua application yetu kama anatumia simu ya Android au ya iOS kwa iPhone, au anaweza akaenda kwenye tovuti yetu ya shop.tunza.co.tz.
Mm.
Kwa akishafika huko ndani atakutana na Cloud Shop. Hapo kwenye Cloud Shop sasa atakutana na bidhaa mbalimbali zenye chapa ya Clouds. Kwa hiyo nyinyi kama Clouds mna mashabiki ambao wana tangu hata mimi mwenyewe tangu nikiwa mdogo nasoma hapo Bunge, nakumbuka mlikuwa na ofisi Kitega Uchumi,
Mm.
Yes.
Tega uchumi ya.
silikuwa karibu sana na shule kipindi hicho.
Okay.
Kwa hiyo wapo mashabiki wanaotafuta sijui simu, nini, mna earpods na kila kitu.
Airport.
Kwa hiyo ubia huu tulioingia baina ya Tunza na Clouds, manake tutawafikia ambao kundi kubwa ni vijana ambao wengi tuna mishemishe. Leo unapata kitu, kesho upati.
Mm.
Kwa hiyo labda umepiga mishe zako bodaboda, labda umepata hela kidogo, kesho labda kuna mwingine mama ntilie, kuna mwingine, yani kuna shughuli mbalimbali tu watu wanafanya, kuna ma freelancer. Kwa hiyo ile hela inavyoingia kidogo kidogo, unaweza kuanza kumiliki vitu mbalimbali. Kwa hiyo ndo Tunza tunachokiwezesha.
Mm.
Hapa nitazungumza kama Mangi ama balozi wa Clouds Shop.
Okay. Mm.
Ni ukweli usiopingika kwamba biashara ya rejareja hususan kwenye maduka Mangi ameipa thamani, lakini kwa namna ambavyo Mangi ameipa thamani, utaratibu wa Clouds ni kuangalia ama kwenda na muda, kwenda na wakati. Ubunifu tumeupa kipaumbele kikubwa sana kwenye kila sehemu, si tu kwenye burudani na masuala ya kihabari.
Mm.
Sasa kwenye hilo pia tupo kwenye karne ya 21. Unapozungumzia karne ya 21 ni karne ya biashara ya dijitali, karne ambayo hatuumizi kichwa tena namna gani ambavyo mimi nitapata kitu. Inawezekana hata nikakaa ndani ya miezi 6 nikatoa kidogo kidogo kukipata hiko kitu.
Mm.
Watumiaji wa internet wamekuwa ni wengi zaidi, Takwimu za mwaka 2021 zinaonyesha kwamba zaidi ya watu milioni 29, kwa maana ya kwamba sasa hivi idadi ya watu wameongezeka zaidi, hata kijijini bibi yangu anatumia smartphone. Lakini pia kati ya changamoto ambayo pamoja na kwamba sasa hivi Mangi anatafuta kidaftari chake, changamoto kubwa pia ni usiri wa taarifa za wateja ambao wanakwenda kukopa kwa Mangi. Mjumbe ambaye anafuatilia Clouds TV ni shahidi, kama jina lake lipo haimaanishi kwamba litakuwa ni siri kiasi ya kwamba mimi nikienda kwa Mangi nikiandika kwamba nataka chumvi, sukari, nataka raba na sabufa na nini na nini, nisione nini ambacho amekikopa. Kwa hiyo automatically mimi najua hapa, kumbe mwanangu naye ni mkopaji kama mimi.
Anadaiwa.
Kwa hiyo iko ni kitu ambacho Mangi alibaki nacho kuwa analog. Daftari chake kimepotea kama Julie alivyozungumza. Kwa hiyo nafasi kipekee kuingia kwenye digital ya namna bora, hususan kwa vijana ambao walio wengi tuna mipango mingi, lakini kwenye hiyo mipango nafasi ya kujiwekea fedha, na sisi vijana bwana ni wachache ambao ni wanaweza kutunza fedha. Pesa yote ambayo una access nayo kwa ukaribu zaidi ni rahisi kuitumia. Kwa hiyo kivyovyote, Brother Kingamkono alikuwa anazungumza, ulikuwa una mpango wa kununua PS ngapi? PS5.
PS5, yes.
PS5. Lakini hela haijai. Yaani hela haijai. Hela haijai. Kwa hiyo sehemu ya pekee ambayo tume kama Clouds Media Group kwa huu utaratibu wa Clouds Shop, manunuzi ya kidijitali ya dukani, tumeingia partnership na Tunza, ni kuhakikisha pia yanatoa nafasi rahisi pia kwa Watanzania, kwa vijana, kwa wakina mama kuona thamani ya ile shilingi 1000, thamani ya ile shilingi 2000 kuiwekeza labda mpaka ifike shilingi 40,000 kwa kitu ambacho ameamua kukichukua na kukichukua. Uzuri Kingamkono yupo hapa, atatueleza utaratibu mzuri, kwa maana kwamba muda mrefu zaidi wa kitu ambacho unaweza kama umekichagua unataka kukilipia kidogo kidogo mpaka kifikie hapo. Lakini kuna wale ambao labda wataamua wabadilishe bidhaa juu kwa juu kwamba nilichagua TV, ngoja naona TV kama nimeshapata, nataka nichague sabufa au friji ama vitu vingine vyovyote ambavyo vipo, kwa sababu duka limesheheni bidhaa nyingi sana.
Nataka friji. Kila kitu.
Kwa hiyo Kinga, unaweza
Yes.
Karibu.
kutupitisha kwenye hilo.
Shukran. Cha msingi ambacho tunakizingatia sisi kama Tunza ni yule mtumiaji, yule mnunuaji. Kwa nini? Tuna kesi nyingi sana za watu kutapeliwa na shughuli kama hizo. Lakini sisi, mimi ninavyoamini kama mtendaji mkuu wa Tunza ni kwamba nikikufurahisha leo, wewe utaendelea kutumia Tunza hata miaka 10, 20, pengine ukifurahia utaambia hata watoto wako. Kwa maana mimi nikiendelea kukuhudumia vizuri, wewe utaendelea kufanya nini? Kuwepo katika jukwaa letu. Kwa hiyo kwa aina hiyo ya fikra ambayo tunayo Tunza, tunahakikisha kwamba tuna sera ambazo kwa mfano umenunua bidhaa hujafurahishwa nayo, sio ina tatizo, hujafurahishwa nayo, umenunua hujaipenda, una uwezo wa kurudisha ndani ya siku 7. Lakini pia tuna sera ambazo zinamlinda mtumiaji wa mwisho kwa kuzingatia kwamba kuna sheria za mifumo ya fedha ambapo Tunza iko chini ya Benki Kuu na TCRA, kwa maana ya kwamba tuna hizo leseni. Kwa tunahakikisha mtumiaji wetu ana comfort au anafurahia anapokuwa anatumia nini bidhaa zetu. Lakini pia umeuliza swali hapo la kwamba umeelezea kwamba kama mtu anataka kubadili, kwamba labda ulikuwa unatunza alafu ikatokea umepata zawadi, pia unaweza mwisho wa siku ni wewe una maamuzi na unachotaka kufanya, na hata ukitaka tukurefund tuna refund.
Machaguo ni yako.
Kwa hiyo na tunafanya hivi kama nilivyosema, lengo kubwa kubwa hasa la kuanzisha Tunza ni kuboresha tabia za kifedha. Kwa sababu mimi binafsi nilikuwa na hizo changamoto kwamba labda nataka nisafiri, sijui nende Zenji tu hapo. Unashangaa kila ukijipanga mwisho wa nini mwaka hela haitoshi. Hela haitoshi, hela haitoshi, unaanza kusingizia kuna chuma ulete sijui nini na nini, kumbe mipango tu mibovu. Kwa kuangalia sokoni hakukuwa na bidhaa kama hiyo ambayo inaweza nikaitumia mimi, ndo sababu ya kwenda kuanzisha Tunza. Kwa sisi tunafurahia mtumiaji wetu tabia zake za kifedha zikibadilika, kwamba leo anaanza kutunza, anaweka kidogo kidogo, atanunua TV. Tunaona kabisa mtu anaanza anajaribu tu kitu kidogo, baadaye unaona anaanza kununua vitu vya msingi, sijui anaanza kubadilisha maisha yake.
Okay.
Nimnukuu Kamshange toka tuko juzi pale. Kuna utaratibu of course huo upo wa kucheza michezo ya vitu. Sasa hivi upo sana kwa kina kaka, hata Wakina mama upo sana mchezo wa kucheza vitu kwamba tunachangia 10,000 10,000 labda kila siku, kwa wiki unapewa package ya vyombo, sijui package sijui ya sufuria, yani huo utaratibu upo. Lakini naamini wanasema kwenye pesa ambayo ina ushiriki wa moja kwa moja na binadamu ni ngumu sana kuaminiana. Kama ni ngumu kuaminiana, chochote kinaweza katokea kwenye maisha yangu mimi. Kama na milioni 5 ndani, kuna mtu ambaye anapokea hiyo fedha kesho napaswa kumnunulia friji, alafu kuna tatizo ambalo limenikumba ambalo hakuna namna pesa ile pale naiona naitumia. Kwa hiyo ili kuondokana na changamoto kama hizo kwa watu wote ama kwa jumuiya yote, namna mzuri pia ni Clouds Shop, ambapo Kinga Mkono Jules tutuelezee pia sasa hivi kama una Android ama App Store, si ndio? Unao nafasi nzuri zaidi wa kuidownload. Sasa hivi ninapozungumza, hebu chukua simu yako, ingia kwenye App Store ama Google Store, andika Tunzaa. Tunzaa kwa maana ya TUNZAA.
UNZAA.
Baada ya kuandika Tunzaa, i-download hiyo. Utaratibu ni rahisi sana. Kuna option ya lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Zote hizo ni option ambazo unaweza ukachagua baada ya kukubaliana na taratibu zote. Kwa mimi muonekano wangu wa mbele huu hapa. Anodi unaweza ukaivuta hapo kwenye simu yangu, application hii hapa ninayo.
Na mimi pia hii hapa.
Wewe pia unayo eh? Yes, na Clouds ama mjumbe ambaye anafuatilia anaweza kutufuatilia na akaona. Baada ya kuidownload Tunzaa hii hapa, kuna sehemu ina option imeandikwa view all ama ona vyote ukichagua lugha ya Kiswahili. Ukiklik hapa kwenye view all ama ona vyote, inakupa option ya kukuletea, na Clouds Shop ni unaikuta hapa, duka la Clouds. Ukiklik hapa kwenye duka la Clouds,
Kwenye View Business.
kwenye view business hapa, inakupa option ya kuona vitu kama hivi ambavyo tayari tumeshaweka. Kuna TV, kuna nini. Kwa hiyo unachagua bidhaa ambayo unaitaka, alafu inakupa maelekezo ya kuanza kulipa kidogo kidogo mpaka pale ambapo utakamilisha mzigo, unaochukua na unatestiwa hapo hapo. Kama kuna tatizo, Tunzaa wapo kwa ajili hiyo.
Safi sana. Kiukweli ni habari njema sana, na kupitia Kitivo tunashukuru sana kujumuika pamoja na nyinyi kwa habari hii ambayo umetuletea. Naamini Tunzaa inakufaa wewe ambaye una tabia fulani, harufu ya chips ikikatiza ushindwa kuvumilia. Basi hivyo nadhani ndio tunavyokamilisha Jumatano yetu ya leo tarehe 7, ikiwa kesho tunaelekea siku ya mwanamke duniani. Yes, Alhamis. Hivi nimekurudisha Jumatano. Najua una appointment somewhere ndio maana umekumbuka. Pole, lakini appointment iko pale pale.
Of course, yeah. Jules alikuwa na kidogo cha kumalizia hapa. Hata kama
Kabla ya
Sawa.
tunaaga.
kumalizia tu, umeona ukiingia kwenye Cloud Shop, si ndio? Madili hayaishii hapo.
Yes.
Clouds is full of dili mwanzo mwisho.
Mwisho.
Oh yeah.
Sawa eh? Kupitia Clouds Shop kuanzia Jumatatu kipindi cha leo tena tutazindua Clouds Shop Part 2. Hiyo ni session ya pili ya Clouds Shop.
Okay.
Hiyo session itakuwezesha wewe tunafungua kitu kinaitwa mnada. Kwa itakuwezesha wewe kuweza kupata bidhaa kwa mkupuo. Kwa unaweza kukuta bidhaa 4, bidhaa 5 ziko hapo.
Okay.
Kwa kila jinsi gani ya kucheza na kila kitu, nisimalize uondo wote. Jumatatu tukutane.
Wasikose kusikiliza leo tena.
Umenielewa? So ni bora waanze wa download sasa hivi Tunza ili kuanzia Jumatatu. Hatari.
Hatari sana. Leo pia CMG tuna mkumbuka ndugu yetu ambaye atangulia mbele ya haki, kaka na rafiki yetu Ephraim Kibonde
Yes.
Kabisa.
Kips. Tunamkumbuka sana Ankali, ukimwona pale Ankali hatari sana.
Hatari.
So tuangalie clip hii ambayo hii ni ya mzee wake na ndugu yetu Kips. Wakati huo tunafunga Central kama hivyo Alhamisi ya leo. Mimi naitwa Ziza Malik
Mimi naitwa Ali Kashmiri Mangi, unionapo jambo lipo.
Mkulima wa Morogoro Farhan Kiamba.
kutoka Tunzaa pia.
Mimi naitwa Mwinula Kingamkono, asanteni sana.
Jules TZ.
Usiku mwema.
Mimi ni Samson Job Kibonde na aliye kulia kwangu ni mama yake Ephraim Kibonde ambaye anaitwa Hilda Samson Kibonde, ambao sisi ndio wazazi wa Ephraim Kibonde ambaye sasa hatunaye tena. Ni miaka 5 imepita Tarehe ya leo, na tunamkumbuka kwa mema yote aliyokuwa amefanya wakati huo akiwa hai, na kwa yale aliyofanya kwa watoto wake ambao alituachia wakiwa wajukuu zetu. Cha msingi sana ni kukumbuka yale ambayo mazuri aliyowafanya, na sisi tulifanya kazi kumfundisha, kumfikisha alipofika, na tunapenda kusema asante kwa upande wa shirika la Clouds ambalo lilikuwa ni shirika la utangazaji ambalo lilikuwa naye mpaka alipokuwa sasa anamaliza maisha yake hapa duniani. Na tunapenda tu kusema kwamba kwa kumkumbuka ni kuhakikisha kwamba yale mazuri yote aliyofanya yapelekwe kwa watoto wake, familia yake ambao ndio wajukuu wetu, ili sote tuishi kwa hofu ya kumwogopa Mungu ambaye amekuwa ni mwema kwetu sisi sote, na ameahidi kwamba hata wale waliokufa, waliopotea katika kifo, atakuja kuwarudisha kwenye ufufuo. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo tunakumbuka, tulipenda kuongea naye mambo hayo, na pia tuliyapeleka kwa watoto wake ambao ndio wajukuu wetu.
Kwa jina langu naitwa Hilda Kibonde, ni mama yake na Ephraim. Nakumbuka kwa sababu maneno aliongea wakati alisema kwamba maisha yetu ni kufa, yani ni kwamba nakufa.